Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii mnafahamu kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kusemwa kumhusu Zuchu, especially baada ya Tanasha kuwepo Mbezi. Inasemekana kagombana na Diamond Platnumz na mambo ni mabaya sana kwa upande wao, hivyo kuna tafulani ambayo inaendelea. Zuchu haelewi kabisa, anaona Diamond Platnumz ampe muda wake, wakati huo huo Diamond Platnumz anadai ni muda wake na kijana wake Naseeb Junior. Sasa uwepo wa Tanasha Mbezi unazidi kuongeza chachu ya Zuchu kuendelea kumkasirikia zaidi Diamond Platnumz. Sasa dadi wa taifa Mange Kimambi ameona pia atie neno kwenye hiki ambacho kinaendelea, akamposti Zuchu, lakini pia akambatanisha na caption akisema, ila huyu msichana jamani, she is so beautiful and talented, lakini sijui ni nini kilimfanya akachanganya mapenzi na akachanganya kazi na dudu. Anasema haelewi kitu gani kilimfanya Zuchu akachanganya mapenzi na kazi, kwa sababu matukio ambayo saizi anayapigwa na Diamond Platnumz, vile pia familia inavyompa airtime zaidi Zuchu nani Tanasha pamoja na mtoto wake inamvuruga sana, na anajikuta haelewi chochote kile, na so analeta noma. Lakini kuna mtu kwenye comment section akamwambia Mange, ndo hapa Mange sikuelewagi, sio wewe uliokuwa shabiki wa penzi lake na Diamond Platnumz, why usingempa ushauri mapema kabisa da Mange? Binafsi nilijua hawafiki popote. Sasa Mange amemjibu huyu shabiki kwa kumwambia hakuna mwanamke aliyeko in love unaweza ukamshauri na akakuelewa, ila they looked cute together to me. Na pia sikukubaliana na vile watu walikuwa wanamsema sio mzuri, hafai kuwa na Diamond Platnumz. Zuchu ni mzuri sana, tena ni natural beautiful, ni vile tu wabongo wa shamba mpaka mwanamke awe na makalio makubwa ndiyo awe mzuri kwao. Sasa ndicho alichokisema akijaribu kumtetea Zuchu, lakini hapo hapo akimhurumia kwa vile anavyopigwa matukio na Simba, yote kwa sababu tu ya Tanasha. Unakumbuka Tanasha alivyoondoka Tanzania, Zuchu aliachia ile ngoma ya Cheche na ikasemekana alikopi ngoma ya Tanasha ambayo aliimba wakati yupo WCB Wasafi, kukuwepo na bifu na wengi wakawa wanadai Zuchu alikuwa akiyatamani maisha ya Tanasha, kwa hiyo alifanya kila kitu kuwa Tanasha. So leo mambo yamegeuka rangi, wanasema aliyemtoa leo pia anakuja kumtoa hapo hapo. Kuna mwingine amesema namhurumia kama vile nimemzaa mimi, ila Mange kamkataa bosi, unahitaji moyo, akisha kuingilia kutoka ni shida sana. Labda Zuu anatamani kujitoa lakini anashinda. Anyway, Mungu atamfungulia njia. Yes, hizo tu ni baadhi ya comment, zipo nyingi sana, ila tu kwa ufinyu wa muda sidhani kama naweza kuzimaliza zote. Naomba niishie kwenye hiyo, lakini pia nikupe fursa wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia. Nikwambie tu wewe pia unayo fursa ya kutoa komenti yako. Fanya hivyo hapo kwenye comment section, nitapita kuisikia komenti yako. Tafadhali pia endelea kusubscribe, like, comment, lakini pia sahau kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakomentisha sana. Nikutakie siku njema na kwa heri.